Haleluya, mtu wa Mungu mahali popote pale ulipo, ninakusalimia katika jina lake Yesu Kristo. Ninamshukuru Mungu ambaye ametupa uzima kupitia Bwana wetu Mwokozi wa ulimwengu Yesu, na ndio maana tunaendelea kuishi kwa sababu Mungu ni wa upendo sana. Nataka nishiriki na wewe ujumbe huu ambao unaitwa suluhisho la changamoto. Suluhisho la changamoto. Ninajua katika ulimwengu huu watu wanapitia changamoto za aina mbalimbali. Kila mtu ana changamoto katika eneo lake, au ana changamoto kazini, au ana changamoto. Maana katika dunia hii changamoto zimejaa za kutosha. Na ninataka nikueleze nini kitu ambacho kitakusaidia kwa ajili ya kusuluhisha matatizo au changamoto ulizonazo. Ndio maana nikasema tuna share ujumbe unaitwa suluhisho la changamoto. Katika kitabu cha Mathayo sura ile ya 4 kuanzia ule mstari wa 23, Biblia inasema ya kwamba katika Mathayo hii mlango wa 4 mstari wa 23, naye alikuwa akizunguka katika Galilaya yote akifundisha katika masinagogi yao na kuihubiri habari njema ya ufalme na kuponya ugonjwa na udhaifu wa kila namna katika watu. Na habari zake zikaenea katika Shamu yote, wakamletea wote waliokuwa hawawezi, walioshikwa na maradhi mbalimbali na mateso, wenye pepo na wenye kifafa na wenye kupooza, akawaponya. Na makutano mengi wakamfuata kutoka Galilaya na Dekapoli na Yerusalemu na Uyahudi na ng'ambo ya Yordani. Tunaona hapa neno la Mungu likizungumza habari za watu wa aina mbalimbali ambao walipitia au walikuwa na changamoto katika maisha yao. Kuna wengine ambao walikuwa na changamoto za magonjwa, wengine walikuwa na changamoto za udhaifu, wengine walikuwa na changamoto za maradhi mbalimbali, walioshikwa na maradhi, waliokuwa hawawezi, wengine walikuwa na changamoto za mateso, na wengine walikuwa na changamoto za kusumbuliwa na pepo wabaya. Kumbuka, asili ya changamoto zote zinatoka kwa adui. Walikuwa wakisumbuliwa wengine na vifafa katika maisha yao, akili ilikuwa imevurugika, pepo zimewaingilia, na wengine walikuwa na changamoto za kupooza. Lakini Biblia inasema ya kwamba akawaponya wote. Na alipokuja Yesu Kristo, Biblia inasema kwamba alikuwa akizunguka katika Galilaya yote akifundisha katika masinagogi. Masinagogi yalikuwa ni majengo madogo madogo ya Wayahudi ambao walikuwa wakijenga kwa ajili ya kuabudia kabla ya kwenda, au kwa sababu Yerusalemu kwenye hekalu kuu lilipokuwa mbali, pengine walienda kwenye hekalu kubwa kule wakati wa sikukuu, lakini walipokuwa wanafika wanaume kama 10 walikuwa wanaruhusiwa kuanzisha sinagogi. Kwa hiyo Yesu akawa akizunguka katika masinagogi akiwafundisha. Na sinagogi naweza kusema kwa lugha rahisi kwamba ilikuwa ni nyumba ya ibada, mahali ambapo walikuwa wanakwenda kuabudu. Sasa Yesu akawa anazunguka, anawakuta watu katika nyumba za ibada wakiwemo na changamoto zao. Tunasoma maandiko, siku nyingine anaingia ndani ya nyumba ya ibada, anamkuta mwanamke aliyepindana hawezi kujinyosha kabisa. Sasa Yesu Kristo akaenda pale kumsaidia au akakutana na yule mtu. Alikuwa akizunguka akitafuta wenye changamoto. Kuna watu wamekutana na changamoto mbalimbali, wamekutana na shida mbalimbali, hawajui waelekee wapi. Na wengine wamefikiri kwamba pengine akiwa na fedha ndio suluhisho. Nataka nikwambie kuna changamoto zingine sawa, mtu anaweza akazisuluhisha kwa njia ya pesa, lakini kuna changamoto zingine ambazo hawezi kuzisuluhisha kwa pesa, zinahitaji aliye na nguvu zaidi, zinahitaji mwenye uwezo na mamlaka, zinahitaji ambaye ana nguvu za kuweza kuziondoa. Ndio maana unaweza kukuta mtu akawa na fedha. Mfano mzuri ni juzi juzi wakati wa janga la corona. Wakati wa janga la corona, Tunaona watu walikuwa wanatupa pesa, watu wanalia, mtu anatembea na pesa yake anaomba msaada asaidiwe, lakini inashindikana. Kwa sababu inafikia hatua pesa inashindwa. Pesa haiwezi kutoa pepo, pesa haiwezi kumtoa shetani, pesa haiwezi kutoa majini, pesa haiwezi kutoa mizimu, pesa haiwezi kutoa nguvu za giza, pesa haiwezi ikaondoa. Ndio maana tunaona watu walikuwa wakizunguka. Watu wengine tulikuwa tunaona hata kwenye vyombo, kwenye runinga, kwenye media za kijamii, watu wanakimbia. Mtu ana pesa analia, anaomba msaada wamsaidie, yuko tayari kulipa gharama yeyote, yuko tayari kulipa fedha ya aina yeyote ili aupate uzima. Nataka nikwambie, uzima haununuliwi. Mtu anaweza kuwa na fedha, lakini uzima unapofikia hatua ya kuondoka, ule uzima utaondoka, wala hawezi kutoa pesa kununua. Sasa ninataka nikwambie kwamba suluhisho la changamoto, Yesu Kristo amekuja katika ulimwengu ili aweze kuwa suluhisho juu ya maisha ya wanadamu, aweze kuwa suluhisho, kuleta suluhisho, kuleta jawabu la matatizo yote ya wanadamu, kuleta jibu la changamoto zote za mwanadamu, kwa sababu yeye ndiye Mungu ambaye amemuumba mwanadamu kwa sura yake, ametuumba kwa sura yake. Ndio maana Yesu ameshuka, amekuja duniani. Biblia inasema alikuwa akizunguka katika Galilaya akifundisha katika masinagogi na kuihubiri habari njema. Habari njema ni habari za maneno ya Mungu, kwa sababu ndani ya maneno ya Mungu kuna uweza, kuna nguvu za kimungu za kuwasaidia wanadamu. Ndani ya neno la Mungu kuna uzima. Ndani ya neno la Mungu, maana neno la Mungu ni pumzi. Tunasoma katika Timotheo, Biblia inasema kwamba kila andiko lenye pumzi ya Mungu lafaa kwa mafundisho, lafaa kwa kuwaonya watu, lafaa kwa kuwasaidia wanadamu. Kwa hiyo akaja anatembea, anawatafuta wenye shida, anawatafuta wenye matatizo, anatafuta wenye changamoto, anawatafuta. Kuna watu leo wana changamoto. Unakuta siku moja nakutana na kijana mmoja amesoma, alikuwa na akili, ana akili, ana akili. Baada ya kuwa amesoma, wajanja wakamuwahi, akachanganyikiwa. Kijana akachanganyikiwa, haikuishia hapo, akapooza. Lakini ashukuriwe Mungu wa Bwana wetu Yesu Kristo, baada ya kumwombea Bwana alimfungua, Bwana alimponya. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo alikuwa anazunguka, anatafuta wenye changamoto, anatafuta ambao wana changamoto ili aweze kuleta suluhisho kwao. Watu wamejaribu njia mbalimbali, kwamba labda akijaribu njia hii, labda akijaribu njia hii, akijaribu njia hii. Wengine anajaribu hata aende labda anywe pombe za kutosha mpaka alewe sana ili apate suluhisho. Kumbe anaongeza tatizo juu ya tatizo, anaongeza changamoto juu ya changamoto. Sasa nataka nikwambie katika nafasi hii kwamba suluhisho la changamoto zako zote ni Yesu Kristo. Yeye ndio amekuja akazunguka, anahubiri habari njema ya ufalme. Kwa nini Biblia ikasema kwamba habari njema? Katika ulimwengu huu kumejaa habari mbaya. Kumejaa habari mbaya za kila aina, habari za kuvunja moyo. Mtu akisikia habari za kufukuzwa kazi, presha imepanda. Akisikia habari fulani kaugua. Kuna habari mbaya zimejaa katika ulimwengu huu, habari mbaya ambazo zinawavunja moyo wanadamu, zinawavunja mioyo yao, zinawakatisha tamaa wanadamu. Lakini neno la Mungu linasema alikuwa akihubiri habari njema ya ufalme. Nami nakwambia habari njema ya ufalme inayoweza ikakusaidia, inayoweza kukutoa katika changamoto, inayoweza kukutoa katika matatizo ulionayo. Kwa sababu watu wanaishi na vifungo, watu wanaishi na mateso, watu wanaishi na nguvu za giza, watu wanaishi wakati wakiwa na mateso ya kila namna, kwa sababu shetani amewakamata, shetani anawatesa. Ndio maana Yesu akaja mwenye nguvu zaidi. Tunasoma katika Ufunuo, Biblia inatuambia kwamba kulikuwa na vita mbinguni. Mikaeli na malaika zake wakapigana na yule joka, na yule joka naye akapigana nao, lakini mahali pao hapakuonekana. Shetani akafukuzwa, akaja duniani, akafukuzwa mbinguni.
Ndio maana jina la Bwana libarikiwe, kwa sababu mbinguni tunakokwenda hakuna shetani. Ndio maana walioko mbinguni hawana changamoto, walioko mbinguni hawana magonjwa, walioko mbinguni hakuna magonjwa, mbinguni hakuna matatizo, mbinguni changamoto zilishaisha, mbinguni ni kusifu, mbinguni ni kusifu, mbinguni ni kuabudu. Sasa shetani alipotupwa akaletwa katika ulimwengu huu, akaja, Biblia inasema hivi, akaja akiwa na ghadhabu nyingi, akaja akiwa na hasira, akaja kwanza ana hasira ya kufukuzwa mahali pazuri. Mtu anapofukuzwa mahali pazuri lazima akasirike. Amefukuzwa mbinguni, amefukuzwa kwenye jiji la Yerusalemu mpya, amefukuzwa kwenye makao ya Mungu, mahali ambapo alikuwa amejaa utukufu, leo ameondolewa, hana utukufu tena. Anakuja mwenye ghadhabu nyingi, anafika na vita na mwanadamu, anafika analeta magonjwa. Ndio maana kuna watu wana magonjwa ambayo yameshindikana, wana magonjwa ambayo hayasikii vidonge, hayasikii sindano, hayasikii dawa. Yawezekana ukawepo una matatizo kama hayo. Hebu mgeukie Kristo suluhisho lako. Mahali ambapo sindano inashindwa, Yesu hawezi kushindwa. Mahali ambapo kidonge kinashindwa, Yesu hawezi kushindwa. Na dawa za kibinadamu zina mipaka. Kwa mfano, kidonge hakiwezi kuondoa mikosi, hakiwezi kuondoa balaa, hakiwezi kuondoa uchawi. Ndio maana Yesu akaja, anazunguka, anahubiri habari njema ambayo inatakiwa kila mwanadamu aikubali habari njema, maana habari njema ndio ufunguo wa kumtoa mwanadamu kutoka katika changamoto. Habari njema ndio msaada wa mwanadamu. Ndio maana Yesu akaanza kuwatafuta wadhaifu, anawaponya. Anawakuta wenye ugonjwa anawaponya, anawakuta wenye matatizo anawasaidia, anawakuta waliofungwa na nguvu za giza anawasaidia. Biblia inasema alikuwa akizunguka katika Shamu yote. Hebu sikiliza nikwambie, watu wanaposikia habari za mtu maarufu, anasikia habari za mtu maarufu, jamani, kuna mtu maarufu mahala fulani, watu wanakwenda kumtafuta, wanaondoka wenyewe bila kuitwa, wanaondoka wenyewe bila kulipiwa nauli, kwa sababu wamesikia mtu mmoja maarufu. Kama leo wanadamu ambavyo wamekuwa wakisikia, akisikia kuna mganga mmoja maarufu sana, akisikia kuna mtu ametoka maarufu, watu watajisomba, watakwenda, watatembea kwa hali yoyote, watafika. Maandiko yanatuambia hivi, aliposikika Yesu akizunguka, anasaidia watu, anasaidia wanadamu, Biblia inasema ya kwamba wakaanza kumletea wote waliokuwa hawawezi. Wanasikia tu yuko wapi? Wanasikia tu leo yuko wapi? Wanaondoka wanakwenda. Na kila aliyechukua hatua kwa imani kumwendea Yesu mahali alipo, alipochukua hatua hakurudi na tatizo lake, hakurudi na ugonjwa wake, hakurudi na mapepo tena. Maana nataka nikwambie hivi, wanadamu leo wanayatafuta mapepo ili yawasaidie, wanayatafuta mashetani. Wanadamu wanayatafuta, wanayaenzi, wanayahifadhi, wakati hayana msaada kwa wanadamu, hayawezi kumsaidia mwanadamu chochote. Ndio maana utakuta leo watu wanatembea mpaka na hirizi viunoni, wanatembea na vitu vya ajabu. Utaona mtu kapiga suti yake safi, lakini ukimcheki alivyovivaa kule ndani, kavaa vitu vya kujikinga, kavaa vitu ambavyo anaona sasa akivivaa ndio kinga ya kutosha. Anasahau ya kwamba damu ya Yesu ipo, anasahau Yesu yupo anayeweza kumsaidia. Biblia inatueleza ya kwamba wakamletea wote waliokuwa hawawezi, walioshikwa na maradhi mbalimbali. Nataka nikwambie hivi, leo kuna maradhi ambayo hayasikii.
Kuna maradhi ambayo ndani yake kuna pepo, hayasikii sindano, hayasikii vidonge. Ina maana yale ni mapepo sugu. Kwa mfano, mtu akiathirika sana sana atapewa dawa za kumwongezea siku, lakini ukweli ni kwamba haziwezi kuua wale virus wale, haziwezi kuua wale wadudu ambao wameingia zile chembechembe kwenye chembechembe za damu. Kwa ataendelea na mateso yale yale. Lakini ashukuriwe Kristo Yesu ambaye anaweza akakausha, akaleta suluhisho. Siwezi kujua unapitia changamoto gani. Kuna watu wana mawazo, kuna watu wana huzuni, hawajui furaha ni nini. Kuna watu wanapitia changamoto. Ulipachikwa mimba, yule aliyekupa mimba akakukataa, wazazi nyumbani wakakufukuza. Hiyo nayo ni changamoto. Maana masomo umeacha, na yule uliyekuwa na enjoy naye maisha amekutelekeza, kwa sababu alikudanganya kwamba anakupenda. Matokeo yake watu wanajikuta wamepitia shida na matatizo ambayo hawakuyategemea. Lakini nataka nikwambie, Yesu akawa akizunguka, Yesu akawa akitembea, anawatafuta wenye shida, anawatafuta wenye changamoto ili awape suluhisho. Sasa inakuja hivi, kuna watu leo wanamkataa Yesu. Unakuta anakataa tu bila sababu za msingi. Wakati angesikia mtu mmoja mashuhuri angeenda kumtafuta. Anamkataa Yesu wakati hajakosana naye. Yesu ni wa upendo. Yesu anatafuta akutue mizigo yako, akusaidie, akuwezeshe, akupitishe, akuondolee shida na changamoto ulizo nazo. Ndio maana maandiko yanasema hivi, wakamletea wote waliokuwa hawawezi. Leo wanadamu wanaishi hawawezi. Kuna mambo ambayo huwezi ukayatatua. Kuna mambo ambayo hata ungefanyaje kwa akili za kibinadamu huwezi, mpaka umkubali Yesu Kristo. Natangaza, nasema Yesu ni suluhisho la changamoto zote. Yesu ni suluhisho, iwe changamoto za kiroho, iwe changamoto za kimwili, iwe changamoto za aina yoyote, za biashara.